Mudathir Yahya Basi, kamusi ya mtaa iliyojaa maandishi yaliyobeba maana halisi ya kila kitu na muda. Uvumilivu haujawahi mwacha Solemba, mwanaume wa kweli, kijana kutokea Zanzibar na nywele zake ni maana halisi ya mitaa imetulea bro.
Kwenye njia kumtafuta Mudathir. Mudathir Yahya basi anamalizia vyema assist ile iliyopigwa na Stefan Aziz Ki.
Wanangu, kila tunapohisi kukata tamaa katika mishe zetu, hebu tuisome kamusi ya mchiziboti Mudathiri. Imejaa kila aina ya maana, inatupa tafsiri mbovu na nzuri. Kamusi ya muda ni ya kwanza kuwa na picha duniani. Ule upande mbaya wa kuonekana si kitu pale Mbagala kisha Singida, watu wakadhani maisha yamekomea pale. Kama lilivyo jina lake, muda haujawahi danganya. Mapambano ya Taidume aliyefura yakaendelea pasipojulikana baada ya kuondoka katika uso wa wenye hila, na wachambuzi wakamzika ndani ya jeneza akiwa hai kijana wa watu. Wajuzi wa zamani waliwaisema, hakikisha wakikuchinjia baharini na rejea na samaki. Mudathiri hakurudi na samaki tu, bali amerejea na furaha inayowatesa wote wasioamini katika miguu yake, na kwa nongwa ya Kizanzibari, kila anapowasha simu ya mkonga isiyoishiwa vocha, utaiona sikioni mwake akiwapigia wale wote waliobinya kitufe chekundu na kuwakumbusha kuwa mitaa imemlea. Maestro kutokea visiwani Zanzibar ametufunza mengi juu ya picha halisi ya maisha ya kiume. Wanangu, haijaisha hadi pafu la mwisho, haiwezi kuisha kizembe kama tukiamua. Kuanguka inawezekana, ni uzembe wetu, lakini kuendelea kukaa chini na kujilaumu bila kuchukua hatua yote ile ni uzembe zaidi. Vipi kama Mudathiri angekubali kukaa chini na kuanza kuwatupia lawama waliombania kipindi kile yupo hapa na kule? Lakini hapana, mwanaume wa visiwani aliamka, na hii ndio maana halisi ya nguvu ya kiume, si kupaka mkongo wala kiremba. Tabasamu usoni, maumivu ndani ya moyo, huku tukiendelea kuisaka kesho iliyo bora zaidi ya jana. Ukipewa perform mwanangu. Mungu ampumzishe the greatest of all time Muhammad Ali katika ubora wake aliwahi kusema, bondia mkali na anayemwogopa ni yule anayeweza vumilia maumivu pale ngumi ya kidevu inapotua katika mwili wake. Mwana FA Shaban Robert wa hiki kizazi kwenye mdundo wake wa Endelea Tu aliimba maumivu yapo kutupima muscles. Wanangu wa ghetto, tunapoanguka tusisahau kuisoma ile kamusi ya mwanetu Mudathir Yahya. Wengi wameshindwa kuishi katika njia zake. Miaka miwili iliyopita hadithi yake ilikuwa tofauti kabisa na leo. Mbwa mpumbavu ndio ubwakia ndege na mtu mpumbavu ndio uamini kuwa maisha hayatoi nafasi ya pili. Wanangu, leo nawakumbusha Yanga ni muda na muda ni Yanga. Unaweza kuamini hili? Mitaa imetulia na kutufunza kuwa kuteleza si kuanguka. Kelele zilikuwa nyingi wakati mwanetu anatua Jangwani, na kama kawaida yao walisema mwanetu ameisha. Wengine wakaenda mbali wakasema ni 10% imetembea. Muda haujawahi danganya. Haya, tuwaulize hii leo, ile ni 10 au ni 10? Endelea kuwapigia simu Mudathiri, siku wakipokea waambie maneno machache tu kuwa sisi ndo machizi boti tunaosubiri kuaminiwa tukiwashe. Hatuna ndugu wizara yoyote ile, ila tunasubiri mtu mmoja ajichanganye kupokea simu yetu. Kosa kubwa watakaolifanya ni kutupa nafasi sisi, maana singekewa wala bahati, kila kitu kitabakia historia. Mimi ni Steve Champion.